Ninayo matumaini kwamba uko mzima wa afya, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Naitwa Machumbe Tongano Lami Kristal ndo langu jina, unaweza ukaniita mzee wa taarifa za ukweli ukitaka. Msikilizaji, ni kwamba muda huu tunaozungumza leo ni siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 2025. Katika taarifa tulizonazo muda huu ni kwamba majira ya saa 10 za jioni eneo za Mikenge, Bukunji na maeneo mengine ndani ya sekta ya Itombwe imewaka moto, ambako waasi wa M23 wanaungana na Twirwaneho walikuja kushambulia ngome za wazalendo. Hadi sasa taarifa tulizonazo ni kwamba wazalendo wengine wa Jenerali Kakobanya walikuja pande mwingine na kuja na moto moja kwa moja katika kijiji cha Mikenge, na hadi muda huu tuna taarifa kwamba kijiji cha Mikenge kimekuwa mikononi mwa wazalendo muda huu wa majira ya saa 12 na dakika 26. Kulizungumzia hili, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Didas TV, naungana moja kwa moja naye Kasiku za Ndegesi Prince ambaye ni msemaji wa kundi la Kamanda Kakobanya.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa eneo za kwetu milima mirefu, asubuhi na saa hizo hizo unatoka kutaja hapo, adui M23 Twirwaneho aliamua kwenda kufuatilia wazalendo kwa ngambo za Bukunji, barabara ambayo inaenda Kipupu. Alipambana na vijana wazalendo ambao wanaongozwa na kamanda Zelambuma, kamanda Nyota ya Azuri na Bolingo na Musaza. Hao ndio watu aliokumbana nao akapigana nao kabisa vilivyo. Vita ikapamba moto kufika mu masaa za magharibi hapa masaa 8 saa 9 saa za huko kwetu. General Kakobanya akaingia vitani Mikenge Center kwa malengo ya kusaidia wenzake, na mpaka sasa hivi njia ya kushuka Kalingi fasi banaita Kulibende ndio wa vijana wako sasa hivi, ambapo kulikuwa position ya adui, na mpaka sasa hivi milio ya masasi inaendelea wakielekea mjini Mikenge, na njia ambayo inashuka Kalingi wa vijana mpaka sasa hivi wanaifunga kabisa. Ndugu mtangazaji.
Bilashi bya adui bibyo yenewe shilewa adui ekyo adui akyombwa deja ta ile yao. Adui asha achwa bukunji ya eneo akaya nze kimbe komande kimbe eni bunduki ya mulicha tushina bane eyo tuli mulonda tunaunda leta neyo tukwatile chicho itweleve mwenera kechina isaselelo lyashikalanuka lyarate lelo ile bashika lelo lyarate na ekyo eneo shile mwa adui babwambaka bashimuchimba chimbeo bavunda deje eneo na bange basongo mbere ebano ba iyo chabanja tanguru yero iba iyo chabale ere hao bamuchimba chimba mweneo shile mwa adui. Yani adui asena kabisa ashika bilato twamona adui ashika bilato aigwerela tabire byashete na binge byose namishi balabala yose twamona adui byalo tatu yatwa twakumuna adui byangene ule bukunji ifasi yeno eshile wa adui acho atake tushile mweneo yake bibyo wambaka banu isake pupu bali hano mweneo ya adui na bange babwendelea ba progress deja bali mulonda gisi ikangule shilo wingira mienge banu bino bale balumyana betu eywe mumungo ngwa o ko mamu male mahasi mamukangule shilo wingira mienge.
Ndugu mtangazaji, kwa habari za haraka haraka ambazo ninazo sasa hivi Mikenge iko kwa mikono ya wazalendo. Mikenge wazalendo wapo deja kati ya mungini ya Mikenge. Bado hawaja sachi yote. General Kakobanya anasubiri wale wengine viongozi ambao wanatoka ngambo za Kipupu ili wapate kusachi mungini yote kwa pamoja, ila mungini ya Mikenge kwa sasa hivi niko nakwambia iko kwa mikono ya wazalendo.